Nikuonyeshe, kuja nikuonyeshe mahali nilikuwa nataka nirushe Raf. Kuja.
Sasa wewe unajua na kuogopa Mama Shifuna.
Kuja, kuja, kuja.
Ah, ah.
Kuja, kuja.
Mama Shifuna, hebu rudi kwanza tuongee.
Kwa sababu Tukuje. Kutuma wapi?
Ngoja kwanza Mama Shifuna. Eh, wai, wai.
Hadi wameringi. Kutuma wapi?
Mimi hapo tena unipate.
Nilikutuma wapi? Nilikutuma wapi?
Kama ni hivi.
Hello. Kwa DCI. Mambo. Ah, uko poa? Eh, hata mimi niko poa. Kwani umeingia ingia ama uko wapi? Oh, poa. Ah, mimi niko huku kwa mto nangojea ule mama nilikuwa nimetuma mama kanisa. Education ni Thursday. Nataka kama nimuonyeshe mahali kuko deep. Juu anaweza mrusha mahali penye huku kwa mto. Kuna kijana nililipa akaingia ndani akaangalia kwenye kuko deep. Ah, poa, wewe ushinde poa. Mimi niko hapo kwa mto nangojea huyu mama. Sinda kupeleka na rada kuhusu nataka kuja niambie kama amesucceed juu nilimwambia nilimtuma mahali wako aende atafute mahali wako. Aje aje. Si unajua wakati alikuwa na nini anaenda nao kwa chachi walimeki kutoroka. So babu aliangalia kwa kioo akaona Eric mahali. So mahali Eric yako, si unajua Raf hawezi kosekana. Yeah. Ah, mi si kuenda peke yangu. Nilituma huyo mother juu yeye ndio mama wa kanisa, anaweza ruhusiwa kuenda hapo na wasimtambue. Mi nikienda hapo, si unajua ni ngori. Okay, poa. Hebu hata kata, naona huyo mama ananipigia, nimpigie nione anataka aje. Ah, wewe nitakushow venye kumeenda. Aya, sawa. Poa. Okay. Hello. Uko wapi mother? Ah, we kuja kuja, sitaki maneno kwa simu. Kuja hapa kwa mto. Si nilikwambia unanipata kwa ile mto inafaa ulete Raf. Aya basi wewe kuja kuja. Hiyo yote unataka kuniambia utaniambia hapa, wewe kuja. Aya. Sume unajua mahali nilikwambia utanipata? Sawa. Na si ukuje, unaangalia? Unaangalia nini? Kwani kuna watu umeona?
Ama roho imekataa?
Lazima nikuje tu nikiangalia, nimepigwa.
Unatembeaje? Ni kama hutaki kutembea, ni kama unataka kukuja, ama ushashikana, ushakuwa msaliti pia wewe.
Hapana, kupiga yenye nilipigwa huko.
Ngojea, ngojea, achana kupigwa yenye umepigwa. Nimekuambia wewe kuja. Kwani umepigwa na bwanako? Si kuja kwanza ujue ni nini nilikuwa nakuitia. Habari yako?
Ndio.
Habari ya masiku.
Salama.
Umeshindaje?
Sijashinda vizuri.
Hujashinda vizuri, kwani kwako kuna vita?
Penye ulinituma Mama Sifuna.
Mm-mm. Nyamaza kwanza, nyamaza kwanza, hiyo sitaki kusikia. Mimi ndio nimekuita hapo, hufai kuongea, mimi ndio nafaa kuongea.
Haya sana, nimenyamaza.
Ile siku tuliachana pale, ulimake kwenda nao watoto, ulimake
Sikubeki.
kwa nini?
Walinitoroka.
Wapi?
Si hapo tu kwa barabara vile tunafaa kupiga.
Sasa ona,
Nafaa kupiga kona na si unyamaze nikuambie.
wewe wacha kushinda ukiniongelesha. Sasa na nyamaza nini? Walikushinda aje na tayari walikuwa wanajua wewe ni mama wa kanisa. Ulirudi ukawaambia wewe si
Walijua mimi ni mama. Si eti nilirudi nikawaambia, sikuambia anything. Ni vile tulikuwa tunaandamana kwa barabara tukikuja. Sasa hapo karakati ya kupiga, si unajua pale kwa church kuna roundabout hivi tunapiga kona ndio tuingie tuelekee kanisani. Mi nadhania niko na wasee tunaenda nao wakapotea.
Sasa ulikuwa mbele ama ulikuwa nyuma?
Nilikuwa mbele, walikuwa wananifuata nyuma.
Sasa nikuulize, umepanda mahindi na uko na ng'ombe, utatangulia ache mbele uache ng'ombe nyuma?
Hapana, si hivyo. Si unajua alikuwa ameniamini.
Martha, wacha nikuambie, usiwe umenicheza. Kitu ya kwanza, usiwe umenicheza.
Sijakucheza Mama Sifuna.
Hiyo tu ndio kitu nitakwambia, usiwe umenicheza.
Wacha nikwambie Mama Sifuna, usikuwe mkali.
Na kama huku unataka kukuja kunifanyia biashara, ungesema mapema, mtu mwingine achakuliwe.
Hapana, si nimejaribu.
Rafu na Eric wanakutoroka aje? Rafu ni mtu amelemaa mguu, mguu yake moja haiwezi kimbia.
We, hiyo chuma kiruko huwezi muona. Ule anaenda kaa shetani.
Sasa wote walienda hivyo.
Mimi si hata wewe unapoteleanga. Hata hivyo ndio Rafa alinipotelelea, ningefanya nini?
Ngojea. Hello. Sema babu. Ah. Hata amefika, tuko naye hapa. Kwa hivyo nimalizane, tuongee kwanza ndio utaniambia chenye unaniambia ama? Sawa. Okay. Kupotea walipotea na babu aliwaona, aliona Eric kwa kioo. Na nikakupigia simu nikakwambia enda mahali fulani kwa boma fulani utapata Eric. Umeenda ukawapata?
Nimeenda, nikabisha, nikafunguliwa. Harakati ya kuingia ndani, mi nikajua ni Deacon Pastor amekuja. Kumbe ni maajabu ya Musa.
Nani?
Si alikuwa kijana yako amevaa hizi kanzu zetu akajifunga kanda kwa kichwa.
Wewe Karo unanicheza bwana.
Ati nakucheza.
Hebu acha kunicheza. Kitu ya kwanza acha kunicheza. Hiyo ndio kitu sipendi.
Sikuchezi, nakwambia ukweli.
Hiyo ndio kitu sipendi.
Hebu pigia babu muulize.
Wacha kuniambia maneno ya babu. Unaona hii maji hata wewe unaweza toshea ndani.
Sijakataa, najua, lakini tunafaa kuelewana, manake tunafanya kazi pamoja.
Unanielewa? Sababu kufanya kwangu na kazi na wewe, naona sasa umefika mahali ni kama umerudi saidi za kina
Sasa pale ilikuwa ni mguu yako ikuponye. Pale nimezingirwa na watu nikavamiwa.
watu wa gani? Watu wa gani?
Baada ya kijana yako kukuja, mimi sijui watu walitoka aje. Hata ni bahati vile tunapoteleleanga, nikasikia hiyo nguvu imenijaa nikapotelea.
Ah,
Ningefanya nini?
wewe umeniangusha. Nilikuambia aje? Nilikuambia enda keti fulani. Na hata kama ulipata mtu amevaa nguo kama yako, huwezi angalia uone huyu ni fulani na huyu ni fulani.
Nimeenda hadi nimebisha. Sasa mtu akijifunga kanda hivi ajifunike uso hivi. Sasa we nikikuja nifanye hivi, utajua mi ni nani? Utajua Mama Sifuna?
Unajua ni kunicheza, unanichomoja.
Sasa vile Waislamu sisi tunajifunga kanda hivi. Hebu pigia babu muulize.
Hello, we DCI, ni nini mbaya na simu kila saa? Ha? Ah, umbwa imekuja hapa na mambo yenye inaniambia hata iniingii, hainiingii. Hainiingii kabisa. Ati tena mali nimemtuma sijui anga nini, sijui nini na nini, hata sielewi, siwezi kuambia ni nini ananielezea hii sijui.
Sijakataa, sisi wenyewe tutachukua hiyo sheria kwa mkono, tutadili nao tuwatafute, lakini wacha kwanza nimalizane na huyu madha juu naona alijifanya madha wa kanisa na bado hawezi nisaidia, na bado amekuja hapa kama amevaa hizo nguo. Sasa sijui nguo ni za kazi gani, sijui kama aliongwa na Raf, sijui kama aliongwa, sijajua ni nini inaendelea katikati. Eh. Wewe sawa, tutaongea. Poa, wacha tuongee naye tuone mahali tutamalizana, lakini sioni kama tutamalizana naye poa. Eh. Aha. Sawa, nitakupigia tuongee. Poa. Sasa nikuulize madha, wacha tu nikuulize. Nataka tu kukuuliza swali moja. Ni swali tu, nataka tu nikuulize. Wewe ni mtoto,
Mi ni mother mkubwa sana.
alafu ukubwa wako iko wapi? Ukubwa wako iko wapi?
Sasa na si ndio nimefanya kazi yako, hata tunafaa kumalizana kwanza, tuulizane maswali.
Tunamalizana nini na kanisa Raf wa kufika mali nimekutuma ati mkuu niponye? Kwani hukuwa na nguvu hata ya kushika tu mtu mmoja hivi unipigie simu?
Sasa ulikuwa unataka nikufe?
Aa, mbona hukushika?
Nilikupigia simu yako haikuwa inapatikana. Ulikuwa unataka nikutoe wapi? Mimi sijui ulienda na hizo mazinga umbo zako wapi? Nimepiga simu, simu ipatikani, mteja mteja, simu iko busy.
Wacha nikuambie,
Ulikuwa unataka nifanye nini?
kufa driver, kufa makanga. Unasikianga hiyo methali? So wewe ni kunichezea, umenichezea, na ni kama kuna kitu hapa katikati.
Wacha nikwambie Mama Shifuna, hapo hakuna kitu.
Mlienda watu wangapi? Na niliwaambia muende watu wangapi?
Na si sasa mwenye alinifuata huyo Deacon Pastor alikuwa kijana yako. Nikastukia amenishika na nyuma.
Sasa kijanangu aliingililia aje? Eric aliingililia aje hapo?
Mimi sijui, si labda wewe ndio ulipatia Eric hizi makanzo zetu akavaa.
Aliingililia aje? Aliingililia aje?
Alivaa kanzo, mimi nikajua ni Deacon Pastor wetu wa church.
Aliingililia aje? Wewe wakati ulikuwa unatoka mahali ulikuwa umekaa huko, unajua ni nani mnaenda naye nani na which is which.
Uliniambia unawapigia simu na nijulisha, nitastukia watu nyuma yangu. Kweli baada ya mimi kuingia harakati naongea na ule huyo msichana mwenye alifungua geti, nikaona Deacon ameingia. Amevaa nguo kama ya Deacon ya papo, ningefanya nini?
Okay, uliona Tiko ni ameingia. Kwa hivyo wote walitoroka wakakuacha ama kulienda aje?
Sasa huyu Deacon Pastor ni kijana yako Eric, Mama Shifuna, mbona unisikii? Na huyu mwingine ni huyu garagaria mwenye tulikuwa tunatafuta. Ulikuwa unataka nifanye nini? Sasa nimejaliwa na watu, ni fimbo nimenyemenya, hata mguu bado nasikia uchungu.
Haujagongwa. Nimekwambia hujagongwa kwa sababu siwezi kukulipa ile pesa nilikulipa madha, alafu rudi uanze kunipea hesabu yenye hata ukipea mtoto wa class 1 hawezi pata anza. Hiyo ni hesabu yenye hawezi patikana anza.
Sasa we, hii hesabu yangu we upati, we upati.
Hapana, hapana, sipati anza kwa sababu ya nini? Tukiachana pale, tukiachana ukiniambia umefanya nini, umewapeleka kanisa, na mpaka dakika ya mwisho ukaniambia ndio mnaelekea tukamalizana hapo.
Nilikuacha vizuri, tunaelekea kanisani.
Na leo ni Wednesday, leo ni Wednesday.
Ha?
Madha, nilikuwa nimepanga mpangilio yangu yote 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 yote, nikuje nikuambie kesho venye mtaingia hapa na ile njia mtaingia nayo, ndio watu wasiwaone washindwe, watu wanaenda wapi? Juu hii area ikaangi watu, hii area inanga watu, na ndio maana mimi mwenyewe nilijitolea kutafuta mto. Kwa hivyo wewe ulikubali kufanya yenye unafanya, si ndio?
Sasa si eti nilikubali, hata mimi nimejaribu kwa upande wangu vile naweza. Sasa wewe ulinijaza nguvu nusu, si ungenipea nguvu ya kutosha?
Wacha nikuambie kitu moja, au nijuangi na ujuangi huwa unafanyia nani kazi? I think ujuangi. Wewe sasa ile unanileteanga watoto na kukabidhi pesa, unaonanga basi ule si ni Mama Shifuna, lakini hujai nijua mimi ni nani, si ndio? Hujai nijua.
Mimi nakujua kama Mama Shifuna mwenye tunafanya nao biashara ya watoto.
Okay. Ndio maana umeenda kurukaruka huko kama nyani, wakina Raf wakapata chansi ya pili ya kutoroka. Na nilikwambia mimi ule mtu niko naye na acha kabisa ni Raf. Na nikakupigia simu nikakwambia enda mahali,
Sasa huyo Raf naye ndio hata sijaona na macho yangu. Mimi Eric mtoto wako ndio nimeona. Mama Shifuna, unataka nifanye nini? Raf atatoka kwa tumbo. Mimi Raf sijamuona. Kijana wako ndiye ameingia kama Diko.
alafu huyo kijana wangu akaenda wapi?
Mimi pale nilikuwa nimefinywa, nimezingira, nikapita tu chobo huko ndani nikapata vile natoroka ninge.
Wacha nikwambie madha, nilipimwa akili kitambo sana.
Ha?
Mimi nilipimwa akili kitambo sana.
Sasa mimi nakupima akili Mama Shifuna.
Akili yangu ilipimwa na ikatoshea, ndio maana unasikianga naitwa Mama Shifuna. Unanielewa? Nilipimwa na hawa waganga wakajua huyu tutambia jina ya Mama Shifu, sio wewe.
Na usinipime akili. Ile kitu nataka uniambie, Eric na Raf mali nilikutuma uliwapata wakatoka wakaenda wapi?
Sasa
Hiyo tu.
Sijui penye wameenda, labda tuulize babu, babu atuelekeze. Hebu pigia babu simu atuelekeze.
Wacha kuniambia nipigie babu simu. Mada, sijui unaona huku, sijui unaona vizuri huku, sijui unaona venye kunakaa, sijui kama unaona. Wajibu unaniambia sijui ulianga ulipigwa, sijui ukapita chopo, sijui ukafanya nini. Mimi nilikuambia ile kiatu nafaa huwezi faa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na hata wakati niliwaandika kazi, hakuna mtu mwenye sikuambia sheria zangu.
Sasa ulituambia hatujakataa.
Na natakanga nikituma mtu afanye ile kitu nimemwambia.
Si nimefanya Mama Sifuna, nimefanya.
Why? Kwa nini? Kwa nini? Umefanya nini?
Si nimefanya vile ulinituma.
Umefanya ile kitu umefanya, maana ni kuvaa kanzo. Juu hakuna kitu ingine umekuja naye hapa. Si ni kanzo umevaa kwa mwili?
Sasa wakitoroka, hii mawe ikitoroka, mawe unajua tutafuata wale wamedisappear wameenda, mimi nitawatoa wapi?
Ni nini umenifanyia maana?
Mama Shifuna?
Hiyo jina ulipewa kwa kazi bure. Na ulikuja vizuri nikakwambia hapa kuna shida. Rafu ananiwinda na huku. Sasa Eric kuna wakati nilimpata mali nikamgeuza wazimu. So nataka uende pale kama wewe ni muombaji. Na nikaambia mpaka pasta nitafutie past mother wa kanisa na ukachakuliwa na nikakwambia ABCD.
Na si mimi nilienda nikafanya kazi ya Eric vizuri ama sikufanya?
Sasa hii ni nini unakuja kuniambia?
Sasa kama wametoroka, Mama Shifuna, nifanye nini?
Unaniambia nini? Unaniambia nini? Unajaribu kuniambia nini? Nini unaniambia?
Wametoroka, nitafanya nini?
Au kukuwa na mguu ya kuwafuata?
Sasa nitawafuata aje na mimi natembea?
Hii mguu imekuleta mpaka hapa kwa mtu, ingeweza kufuata hawa huku.
Kwani wewe huoni vile mimi natembea? Ulikuwa unataka nifanye nini na mguu ndio hiyo wameniumiza tayari.
Na si kama Rafu alikuwa na scratch akatoroka akakuacha na wewe una scratch unatembea. Eh? Unajua umenikosea.
Hii mguu basi nakuomba msamaha.
Wacha tu nikwambie ukweli. Mimi sitaki msamaha. Sitaki msamaha.
Nakuomba msamaha. Mimi sitaki uniue Mama Shifuna. Tafadhali. Hata nitapiga magoti.
Sijafikia wakati wa kukua.
Nitapiga magoti.
Ngoja nipige simu. Wewe piga magoti.
Nitapiga tu magoti.
Hello? Ha? Sema babu. Eh, amekuja kwa hapa kwa mtu ananiambia hajawapata. Ati amewapata wakatoroka na bado unaona Eric kwa kioo ama umuoni? Ah, ati huoni Eric kwa kioo? Kwani kumeenda aje? Ati mali Eric yako kuna kisa kisa. Okay, fanya hivi babu. Kwa simu hatutaelewana. Wacha nimalizana na huyu madha mwenye alikuwa nimetuma, mi mwenyewe nakuja. Nitakuja hata kama itafika saa ngapi, na ikiwa late sana mi mwenyewe nitajileta kesho tuanze afresh, kwa sababu ni kama kuna mchezo hapa katikati. Eh, itabidi uite huyo mwingine. Eh, Ni sawa. Haya. Okay. Sawa, acha nimalizane na yeye, tuko naye hapa kwa mto. Ati Rafu, ati hakupata Raf. Ye wakati aliingia aliona mtu amemfuata akafikiria ni mfuasi wake, wale watu nilikuwa nimemtumia. Ati kumbe alikuwa kijana wangu Eric na amevaa kanza ya ba. Alikuwa amevaa kanza ya babu. Eh. Oh, ningoje kidogo. Haya ni sawa, nangojea. Haya. Sawa. Wacha nikuulize madha wa kanisa. Sasa hii yako ni kama umeitwa kwa kanisa utoe mapepo kwa mtu na unatoa hiyo mapepo ukirudisha kwa mtoto wako, kwa sababu hii kitu nilikupangia vizuri from one mpaka mwisho. Hakuna mali nilikosea, hakuna mali nilikosea nikielezea.
Sikatai, sikatai Mama Sifuna.
Wacha kuniita Mama Shifuna. Kwanza kuanzia leo nataka tumaliza, sijui nitakurusha kwa hii maji, sijui nitafanya nini, sitajua kitu yenye nitakufanyia.
Tena. Eh? Unataka kunirusha kwa maji?
Na kama umefika hapo, tutadili na wewe. Sisi wangapi?
Sasa Mama Shifuna, hapo makosa yangu inapotea wapi?
Tutadili na wewe wangapi? Hakuna venye utaachilia Raf apate njia tena aende. Hiyo tu ni kitu nakwambia. Walai Mungu moja.
Hai Mama Shifuna, tumesikiania hapo.
Hata kama naendanga kwa mganga nimesema Ni mimi na tutafikania hapo, kwa sababu nilikuambia Rafu ndio chanzo ya hii maneno yote.
Hapo.
Hata Eric akitafuta kukua wazimu ni Rafu nilikuwa nataka.
Sasa hebu nikuulize, Mama Shifuna.
Hakuna biashara saa hii inaendelesha isipokuwa ya Rafu. Sasa nilikuambia nilifunga biashara ya unasikianga nikipitisha watoto, siitishangi mtoto, na wale nilikuwa nao nilifungia na wapeanga chakula.
Hapana.
Hiyo biashara niliambia customer zangu watulie kwanza, niue hii kunguni hii.
Sasa mimi ametoroka. Yawa, nitaambia wapi Mungu wangu? Hebu ingia kwa hii maji kwanza ndio mimi niingie, Mama Shifuna.
Wacha nikwambie kitu moja.
Si tunaingianga na wewe na tunatokelezea.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie Martha, mimi sitaki kucheza na sitakangi mtu kunipima akili hivyo unanipima akili.
Mimi siwezi ingia kwa hii maji peke yangu nitoke. Mimi sikupimi akili.
Sitakangi mtu kunipima. Kama ulijua utaweza kushika Eric na Raf, ungeniambia.
Mimi nilijua 100% nitashika hao juu ni madudu zingine tudogo tudogo, lakini mandugu zimetoroka, ni mandogo ndogo, lakini dudu ilienda, eh?
Ah, basi ni ndogo lakini ilikutoka, si ndio? Ni ndogo lakini ilikutoka mpaka Raf ukakosa kumuona. Hebu niambie ukweli, ni nini
Hadi Raf naye ako na mguu mgumu. Mimi nimeshindwa vile huyo kijana amenitoweka, ama walienda mahali wakachanuliwa wakatengenezwa.
sasa? Hebu kuja nikuonyeshe, kuja nikuonyeshe mahali nilikuwa nataka nirushe Raf. Kuja,
Sasa mimi unajua na kuogopa Mama Shifuna, huwezi ah, ah.
kuja, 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 kwa sababu
Mama Shifuna, hebu rudi kwanza tuongee.
tukuje,
Ngoja kwanza, turudi tu hapa tuongee.
tukuje, ama uwezi amuka nikukujie.
Hapana, we kuja kwanza tuongee.
Tunaongea na uniambie kitu ya kunisaidia, si ati kitu yenye nisaidie.
Mi bado nakuuliza swali, kusaidia naye bado tutasaidiana tu.
Niulize swali. Ehe.
Sasa hapo unanipeleka nifanye nini?
Pale nilitoa pesa, unaona huku kwote si deep.
Ah, ah, sasa
Ngoja, pale nilitoa pesa nikaambia huyo kijana, nataka uingie kila mahali ukiangalia ni wapi deep, mahali penye hata nikishika Raf badala nimuue ama nifanye nini, niende mimi mwenyewe nimwachilie hapo.
na sasa mimi ndio unataka kwenda kuniwachilia huko? Mimi si Raf.
Sasa wewe ni nini?
Hapana, mimi si Raf. Mimi hebu kwanza wewe, hebu nikupeleke uingie.
Hakuna mahali unanipeleka. Ile kitu nataka nilikutuma wapi?
Sasa we ulituma nilete Raf, ulikuwa unataka Raf na Eric.
Nataka unijibu nilikutuma wapi? Na ni pesa ngapi nimetoa nikipeana ati lazima nipate Raf. Nilikutuma wapi? Nilikutuma wapi?
Nisikie.
Nilikutuma wapi? Eh? Nilikutuma wapi?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, Mama Shifuna.
Nilikutuma wapi?
Eh, wai, wai.
Hadi wamerenga. Nilikutuma wapi? Nilikutuma wapi? Nilikutuma wapi?
Mimi hapo tena unipati, hata kama ni hizi vitu zako nimekataa.
Nilikutuma wapi? Nilikutuma wapi? Mjinga. Nilikutuma wapi? Mwanamke mjinga mwenye asaidiki. Enda ukatafute huyo Raf akuandike sasa ufanye kazi. Umefanya simu yangu inalialia hapa na hizi takataka zako hizi. Hello, DCI, kuwa mpole. Wewe wacha kuniuliza venye na hema, kuwa mpole. Ah, huyu mwanamke ameniletisha down. Hakuna, hakuna. Na venye nimetumia doo mingi huku kwa mto. Hakuna mtu ameleta, achaleta Eric, achaleta Rafu, anasema ati mali nilimtuma, ati aliona mtu amemfuata nyuma, amevaa kanzo, kwenda kuingia, kumbe ni Eric, akamwangukia na watu wakaanza kumchapa. Eh, hakuna kitu yoyote ameleta huku. Hata nilikuwa nataka nimrushe hiyo mto, ni venye nimeshika maviraka zenye alikuwa amefunga zikanibaki kwa mkono. Eh, ah, mi siwezi achana na Raf DCI. Siwezi achana na Raf. Ile kitu nilihapa siwezi. Hiyo ni kitu nilikula kiapo na jina ya Raf. Siwezi. Mali nitapatana na Raf ni mimi na yeye. Eh. Sahii tungekuwa na pesa. Hakuna biashara zingine nafanya na sitaki kujua pesa. Pesa si shida. We usiniulize pesa, pesa nini? Pesa we mshahara wako utapata, lakini bado nitapiga plan B, lazima nipatane na Raf. Eh. Babu nimeongea na yeye. Ameniambia nikitoka kwa mto niende huko kwake.
We, hiyo mambo ya maboys weka kando kwanza. Juu Eric Raf lazima atafute watu wa kumwombea mapastors pastors, na nitatembea tu na yeye kushika Raf, hata kama itachukua miaka ngapi, but Raf nitampata. Eh. We wacha nikienda kwa babu wenye ataniambia nitakuambia. Ah, sawa. Eh? Mi naenda huko kwa babu. Eh, ndio natokelezea kwa mto naenda. Haya, poa. Sawa.